Jamani wanandoa, tianeni moyo, farijianeni. Mwenzako akifanya vizuri, mpongeze mwenzako. Wengi wanaacha kupongezana. Unakuta mwenzako amejitoa, amehangaika, yaani unashindwa kumwambia hongera, umefanya vizuri. Hata wengine wapo wanaume waliokimbia nyumbani kwa sababu kila anachokifanya mume, yani mama anakosoa kosoa tu, yani kazi yake ni kukosoa tu, kuongea tu. Ndio maana wanaume wengi unashangaa wanaondoka mapema nyumbani, wanaondoka mapema na wanachelewa kurudi, ili wakifika wakute angalau yani kuwe na muda mfupi wa kusemeshwa semeshwa na kupingwa pingwa baadhi ya mambo. Hebu jamani, fariji baba akifanya kitu, mama mpongeze, mwambie hongera mume wangu, umefanya vizuri hivi na hivi, inatia moyo. Mwanadamu yote anapenda kutiwa moyo. Na wewe baba, mama akifanya vizuri, ameanzisha biashara chake, kinanyanyua, kinasomesha watoto, jamani, mfariji, appreciate basi, hata kama pengine wewe hauna kitu, mke wako ana kitu, hebu jaribu basi kumwambia hongera, thamini mchango anaofanya mke wako. Hiyo inatia moyo na maisha yanaenda vizuri. Lakini ikifika mahali ni kudharau tu, mtu anajitoa, alafu mwingine anaona anachukulia poa tu, yani anachukulia majukumu yake. Hii na haileti tija katika maisha ya ndoa, mtachokana haraka. Kuna usemi unaosema pole inaondoa uchovu. Unajua mtu akiwa amefanya kazi amejituma, alafu wewe unapotezea tu au unaendelea kumkosoa, hiki ungefanya hivi na hivi na hivi, ungefanya hivi na hivi, inakatisha tamaa. Sikwambii kwamba msirekebishane, lakini hebu tianeni moyo. Kuna mengi yanafanyika, lakini wengi wanaishia kukosoa tu, kukosoa tu, kukosoa tu, kukosoa tu. Wakati mwingine hata usemi yani pongezi, hongera, yani unamezea tu, yani unaona kama mume wako anatimiza tu majukumu yake au mke wako anatimiza majukumu yake. Farijianeni wanandoa, ndoa yenu itaishi vizuri. Mama, epuka mdomo kuongea ongea hovyo. Unaweza kuwa sababu ya wewe mwenyewe kumkimbiza mume wako wewe mwenyewe. Wanaume wengi hawakai nyumbani, wanaenda kukaa vijiweni, wanaona heri hata akae garage apumzike, apate stori za vijiweni, acheze drafti. Kwa nini? Pengine akiwa nyumbani ni pengine una dharau dharau, unauliza uliza kejeli kejeli, yani unaweza kuwa unalalamika mume wangu sio akae nyumbani, lakini wewe ndio umemfukuza mwenyewe. Chunga mdomo wako ukiwa nyumbani, usiwe MC unachukua mic kila saa ni kutoa matangazo tu. Watu wengine wanahitaji utulivu, wanaume wakati mwingine wanahitaji utulivu. Lakini baba ambao pengine hamwafariji wake zenu, mnaenda kutafuta faraja sehemu nyingine. Jamani, jitahidini kuleta faraja nyumbani. Mke wako akifanya kazi nini, appreciate. Akipika vizuri, mwambie hongera mke wangu, umepika vizuri. Sio unakula tu na meza tu unaenda kujilaza tu, unaona kama ametimiza majukumu yake. Wewe, siku njema jamani.